Katikati ya mapito, wewe uliyenipa hiyo neema ukaachilia kwangu, wewe peke yako. Mwambie Mungu namna hiyo, maana maandiko yanasema neno la shukurani mbele za Bwana lenyewe linaachilia nguvu tena, linafungua juu ya watu, linaachilia maongezeko. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie mfalme ninakutukuza. Katikati ya malango ya mahali hapa, endelea kumwambia Bwana asante, endelea kumwambia mfalme asante. Na liinuliwe jina lako Jehova, wewe peke yako mwenye uweza, wewe peke yako mwenye nguvu. Ripakosheke zataya rilikiriandara ropokoria mashakataya. Watakatifu walioko hapa, e Bwana, wanakushukuru, wanakutukuza wewe peke yako zaidi ya kawaida. Watoto wako wana neno la shukurani Bwana, wewe uliyewasafirisha kuwatoa mbali, wewe uliyewapa neema ya kuwatunza e Bwana. Wengine walipita kwenye magonjwa, wengine walipita kwenye matabu, wengine wakapita kwenye uharibifu, lakini hukuwaacha hawa watakatifu. Ni wewe Yesu ambao ulitenda, ni wewe Bwana ambao ulifanya, nasi tunaendelea kukuazimisha Bwana katika jina lako e Bwana. Tunaendelea kukushukuru Mfalme, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa milele na milele. Unaweza ukamchapia Bwana makofi tena, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana tena, na vigeregere kwa wanawake ambao wanamwamini Bwana, ambao kwao Bwana anatenda. Nisikie na miruzi kwa watakatifu wanaume. Endelea mbele za Bwana namna hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kumshukuru Bwana katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise Mungu awabariki. Ninaomba tuketi. Ninamshukuru Mungu kwa neema ya ajabu ambao ameachilia juu yangu, namna ambavyo amenitunza kunitoa Morogoro mpaka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nishukuru sana kwa ajili ya baba mkuu wa jimbo Mchungaji Jacob. Mungu akubariki sana kwa mwaliko huu. Nishukuru pia kwa ajili ya Mchungaji Mshiu, Mungu akubariki pia, na kamati yote ya uinjilisti na misioni, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baba mchungaji mkuu wa jimbo ameshanitambulisha, ninaomba niende moja kwa moja kwenye somo. Naomba niende moja kwa moja kwenye somo. Kama unaandika, tunazo dakika chache, lakini ninasikia sana nguvu ya kuomba sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Roho Mtakatifu amesema naizungumze na kanisa linasema hivi, unaweza ukaandika. Linasema hivi: kuharibu vikao vya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Kuharibu vikao vya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Sema tena kwamba kuharibu vikao vya uharibifu. Unaweza ukaongeza sauti, sema kuharibu vikao vya uharibifu. Unaweza kuongeza sauti tena, sema kuharibu vikao vya uharibifu. Bado hajasikia adui shetani. Sema kuharibu vikao vya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa dakika chache ninataka unisikilize. Chochote unachokiona chini ya jua kimedhihirika, kimetokea, chanzo chake ni kikao. Mwanadamu yoyote unayemuona, vitu ambavyo unavitazama kwa macho yako vinavyoonekana na visivyoonekana, chanzo chake ni kikao. Sema chanzo ni kikao. Sema chanzo chake ni kikao. Sema chanzo chake ni kikao. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vikao vya nuruni na kuna vikao vya gizani, lakini vyote ni vikao. Na leo tunachotaka tukishughulikie kwa dakika hizi chache ni vikao vya uharibifu Kwenye ulimwengu wa roho. Manake vikao vinavyotokea kwenye idara ya giza vikiwa vinatupinga kwenye maisha yetu, vinapinga mafanikio yetu, vinapinga kile Mungu amekikusudia tukiishi chini ya jua. Hivyo ndivyo vikao ambavyo tunataka vishughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati anataka kumuumba mwanadamu, anataka kudhihirisha vitu vyote ambavyo tunaviona chini ya jua, alikaa kikao. Maandiko yanasemaje? Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26, maandiko yanasema Mungu akasema tumuumbe mtu kwa sura yetu. Neno tumuumbe tafsiri yake walikaa kimaazimio, wakatoa kikao chao, wakaachilia hicho kikao kilicho na maazimio ya kwamba tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Huyu mtu akatawale chini ya jua, huyu mtu akaguse juu ya vitu ambavyo sisi tulitaka tuvifanye. Manake Mungu aliachilia kikao ya kwamba wewe chini ya jua utaishi kama Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa upande wa nuru, Mungu amekusudia uishi kama Mungu alivyokusudia. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 mstari wa 9, anasema ufalme wa Mungu uje duniani kama ilivyo mbinguni. Manake mbingu zinakuwa zimeazimia ya kwamba huyu mwanadamu tuliyemuumba kwa sura yetu, huyu mwanadamu tuliyempa mfanano wetu, afike hapa duniani atawale kama sisi tulivyotakiwa kutawala. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye eneo la giza kuna vikao vinakaa, na vikao vinapanga, vinaratibu uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Vikao vinakuja na ajenda ya kuhakikisha huyu mwanadamu ambao Mungu amempa hii neema ya kufanana naye, ya kutawala, ili afanye kile ambacho mbingu zinakitaka, zinasimama kwa ajenda ya kuachilia uharibifu. Kwa utakuta mwanadamu anaishi kwenye maisha ya uharibifu, anashindwa kuishi na kuachilia kile Bwana alikitaka, anaishi chini ya kiwango. Hebu mwambie jirani kwamba kuna watu wanaishi chini ya kiwango. Bado hujasema kwa sauti. Hebu mwambie kuna watu wanaishi chini ya kiwango. Hebu sema mbingu hazikutaka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposhughulikia vikao vya giza ambavyo vinafanyika dhidi yako ili kupinga kile ambacho Mungu anakikusudia kitekelezeke kwenye maisha yako, tunataka tuvishughulikie hivyo vikao. Kitabu kile cha Ayubu, kitabu kile cha Ayubu sura ya 28 ule mstari wa 22 na ule mstari wa 23. Ayubu 28 ule mstari wa 22 na mstari wa 23. Mimi ni daktari, na kwa sababu Mungu amenipa wito huu, tunagusa kwenye operation na tutapita kwa masaa haya tulionayo na kwa dakika hizi tulizonazo kuhakikisha kila giza lilipokaa linaachia watakatifu wa Bwana na wanaishi kama Mungu alivyokusudia. Kama unanielewa unaweza ukasema amen. Ule mstari wa 22 unaweza ukasoma pamoja na mimi. Neno la Mungu linasema hivi: uharibifu na mauti usema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Fungua tena kitabu cha Zaburi. Fungua tena kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 64. Zaburi ya 64. Ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi ya 64 ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla umpiga wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego, usema ni nani atakayeona? Mstari wa 6, utunga maovu usema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa ni siri kabisa. Sasa nisikilize vizuri. Nimekusemesha juu ya vikao vya giza. Nimesemesha juu ya vikao vilivyobeba uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Na vikao hivi vinalenga kuhakikisha mtakatifu wa Bwana aliyekamilika, aliyekaa kwenye kusudi la Mungu, wanaharibu kile Mungu alichokusudia kifanyike kwake.
Sasa unaona mauti na uharibifu ni watu kabisa, ni nafsi kabisa zinazotenda kazi chini ya jua. Tafsiri yake uharibifu na mauti ndizo wakala ambazo zinasimama, ni nguzo mbili kubwa ambazo adui shetani anazitumia chini ya jua ili kuhakikisha anapambana vita ya kuhakikisha anazuia ule utukufu wa Mungu aliyokusudia juu ya mwanadamu. Na wao wanasema wanazitafuta habari za mtu huyu, na habari hizi wakishazipata wanaachilia uharibifu juu yake, ya kwamba kile kilichokusudiwa kufanyika hakifanyiki kwa level ambayo Mungu anaitaka. Ndiyo maana kwenye mstari wa 23 kwa Ayubu anasema Mungu pekee ndiye anayejua. Tafsiri yake, kama huna Mungu kwenye maisha yako, ni lazima uharibifu na mauti watakufanya jinsi wanavyotaka, maana wao wanaruhusu huo uharibifu, ile ile nuru ambayo Mungu ameiruhusu kwako itembee kwa ajili yako na uzao wako na familia yako na kazi yako, ili ile nuru isiweze kudhihirika. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Mungu pekee ndiye anayejua. Tafsiri yake, mtu kama hauna Mungu, haujakaa vizuri na Mungu, uharibifu wana namna ya kufanya jinsi wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona mwimba Zaburi amekutana na hali ni ngumu. Ameona kwenye mapito yake, anatazama kwenye kupita kwake, anakutana na uharibifu. Na hapa angalia anachokisema. Anasema huyu ni mtakatifu aliyekuwa amekamilika, amekaa hana shida, amekaa faragani kabisa, lakini uharibifu wanatafuta namna yake. Uharibifu wanatafuta namna ya kuhakikisha wanazuia. Uharibifu wanatafuta namna ya kuhakikisha wanazuia kile Mungu alichokikusudia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu wamesimama. Nisikilize vizuri. Unaweza ukawa unapita mahali hauna majibu. Unamuuliza Mungu, kwa nini ninapita kwenye hili eneo? Unatafuta jinsi ambavyo unapata mangaiko kwenye mapito yako. Unamuuliza Mungu, kwa nini hili jambo kama hili linatokea? Kumbe uharibifu na mauti wamekwisha kutenda ajenda yao. Wamesha kutenda ajenda yao. Nisikilize, kwenye ulimwengu wa roho habari ya kikao ni mfumo kamili kabisa ambao uko kwenye kiutendaji. Manake kama Mungu anaruhusu jambo jema litokee kwako, kikao kinakalika. Na adui kama anataka jambo baya litokee kwako, kikao kinakalika. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 pale, maandiko yanaonyesha Mungu aliruhusu kikao, akakaa na wanae na watakatifu wake. Maandiko yanasema na shetani akakaa kati yao. Kitu gani alichokuwa anakitafuta shetani? Alikuwa anatafuta habari zako. Watakatifu wa Bwana, tunamhitaji sana Mungu. Tunamhitaji sana Mungu kwenye kila hatua ambayo tunaipitia. Tunamhitaji Mungu peke yake, maana ndiye anayejua kwamba uharibifu anatutafuta kutuharibia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ajenda yoyote ya giza inayoweza kutokea kama shetani hajazijua habari zako. Kwa kitu cha kwanza anachokifanya, anatafuta ajue ajenda yako na mipango yako ulionayo kila siku kwenye maisha yako. Anatafuta kujua una nini ambacho umekiandaa kukifanya kwa ajili ya kesho. Akishapata habari zako, ndiye anatafuta kuifunga mauti, ndiye anatafuta kuiweka mauti. Na moja ya changamoto ambayo inalitesa kanisa nyakati tulizo nazo za mwisho ni watu kuongea ongea. Hebu mwambie jirani kwamba watu kuongea ongea. Hebu sema tena kabisa, mgeukie tu jirani yako kwa namna ya upendo kabisa kwamba watu hawana siri juu ya mipango yao. Mwambie tu kinagaubaga hivyo kwamba watu hawana siri juu ya mipango yao. Kwa hiyo adui anahakikisha anatembea kwenye mitembo ya mipango yako. Anachokitafuta ni kujua habari zako, atafute mahali pa kukufungia. Na maandiko yanasema ni mtakatifu yuko faragani. Wanatafuta wamfunge, wakishamfunga akiwa hana habari, wanaweka ajenda ya kuhakikisha huyu mtu asogee alikotakiwa kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe ushuhuda huu, unaweza ukakuvusha kukupeleka mahali. Nikakutana na mama mmoja.
Ambaye wakati ninamuombea mama yule akawa analalamika sana juu ya mume wake. Anasema mume wangu alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana, ameajiriwa na kampuni inamlipa vizuri sana, lakini baada ya kuolewa nikakaa naye miaka 2 tu, tulifurahia ndoa miaka 2 tu. Baada ya hapo ghafla mume wangu hataki kufanya kazi tena, amerudi nyumbani amekaa, hataki kufanya kazi tena. Mama wa watu amebeba uchungu ndani yake, analia ndani yake, analalamika, anasema sioni tena tunakoelekea, maisha yamekuwa magumu, hata watoto hatuna namna ya kuendelea kuwatunza. Wakati ninaomba na yule mama, mapepo yakalipuka. Mapepo yanasema.